Naitwa Bishop Joseph Michuki, chairman wa Bulapesa Phase 1 Adjudication Section ambayo ilianzishwa mwaka huu na Deputy County Commissioner na watu wa ofisi ya National Land Commission na vile vile community ya Bulapesa Phase 1. Hao waliitwa mkutano na wakachaguana na wakachagua kamati na kamati ikanichagua mimi kama mwenyekiti, na kwa hivyo sisi tumekuwa tukiendelea na exercise kulingana na sheria na mpaka saa hii tumepima kama nusu na tunaendelea, lakini sio bila changamoto. Tumekuwa na changamoto na lengo letu ni kuhakikisha ile ahadi ya rais ya title 300,000 tumeitimiza, kwa sababu alikuja akasema atarudi kupeana 30,000 titles, na kwa hivyo sisi tulipewa ofisa kutoka kwa Ministry of Land, kutoka kwa CS ambaye aliappoint ofisa akaingia, na tumeanza kufanya kazi na yeye na tumeendelea, na kwa hivyo tumepima kama nusu ya phase 1 na bado phase 2 na bado zile areas zingine zote. Areas ambazo zilikuwa identified ni Wabera Ward, Bulapesa Ward na Mburahati Ward ambazo zote ziko town ya Isiolo. Na kwa hivyo tumefurahi sana kufikiwa na ujumbe huo kwamba tutaendelea kupewa title, na kwa hivyo tunakasana. Sasa jambo la pili ni kwamba tukiwa tunaendelea na process hiyo ya kupima, tumepata changamoto, na changamoto ya kwanza ni kwamba transfers zimekuja very often ya maofisa wale ambao tumepewa watupimie, wanapigwa transfer, wanataka serikali, si ni serikali ama ni ofisi, ile ofisi inahitilafiana. CS anasema hivi, PS wake anasema hivi, so PS na watu wake wanang'ana kuhakikisha yule ambaye amechaguliwa na CS wanataka aondoke kwa ground, wanatuletea mtu ambaye wao wenyewe wamechagua, na sisi tunasema hatukuwa tunataka hivyo.
Sasa umesikia hapo kuna watu wanatuharibia hapa na hapa ni hoteli. Unasikia kuna watu wanatuharibia, Dule anatuma watu, Dule anatuma watu wanaharibu hapa. Usikate hiyo pote. Kwa sababu hii ni watu yake wanasema wanatuharibia hapa.
Hatuna ndulo, sisi hatuna ndulo.
Siasa. Siasa.
Sawa.